Kaka atakuwa na kumbukumbu, sisi ndio wasanii wa kwanza kufanya stand up comedy kwa kupitia mchujo. Yaani sisi tulianza kuigiza ITV, baadaye tukaja tukapitishwa mchujo katika hoteli mbili tofauti, moja ilikuwa Slipway na nyingine Peacock Hotel pale Mnazi Mmoja. Tulikuwa watu kama 40, tukafanikiwa kupita watu 8, tukachujwa tena 8 wa Wachaga, maana mabosi zetu walikuwa Wachaga. Wakaona 8 pia wengi. Tukachujwa tukabaki 6. Au 6 tuka introduce comedy ya studio. Sisi ndio wa kwanza kuintroduce comedy ya studio, ambayo studio kuna taarifa ya habari inasomwa na mtu, lakini huko mtaani pia mnacheza. Sisi ndio wasanii wa kwanza kufanya watu watoroke makazini waende kuangalia comedy. Kipindi hiko hakuna mitandao. Kwa hiyo kwanza tulikuwa tunamshukuru Mungu kuvuta tu watu bila mitandao. Sasa hivi kuna msanii anatoka tu Instagram, anatoka tu TikTok. Ni kwa hatuwalaumu, ni kwa sababu ya teknolojia. Sisi tulianza kipindi teknolojia ilikuwa tofauti na sasa hivi teknolojia tofauti. Zamani ulikuwa unasikia mtu anazamia meli kutoka hapa kwenda Spain miezi 6. Lakini sasa hivi anatafuta tiketi, anapanda ndege anakwenda. Sasa hivi ukimwona mtu anazamia meli pia wewe mwenyewe unaweza ukamshangaa. Kukaa baharini miezi 6, samaki mmoja anakufa miezi 2. Kwa hiyo mwisho wa siku teknolojia sasa hivi inawasaidia wasanii wengi sana kutoka, lakini sisi tunamshukuru Mungu kwa kule tulipotoka. Lakini ukisema tunaelekea wapi, ujue kuna swala la uhai hapo. Kuna mtu anaweza kuuliza, hivi miaka 10 ijayo wewe utakuwa wapi? Mimi siwezi kujua miaka 10 ijayo nitakuwa wapi. Mimi naongelea present tense. Sasa hivi nilipo nafanya kazi, sijabweteka, nazidi kuwa mbunifu. Alafu pia hakuna kitu kizuri kama kugeuka na teknolojia. Yaani kuna watu tumewaacha nyuma. Wakati mitandao inakuja, watu wakataka mitandao iwafate. Sisi tuliifuata. Ndio maana unakuta ukihesabu wasanii 20 wa comedy Tanzania, wangapi wameachwa na muda, wangapi wako ndani ya muda. Utakuta kwamba waliofuata muda, walikutana na teknolojia, wengi wamebaki nyuma. Lakini kama ulijua kwamba ukiangalia vitu pia vya mbele, unaona mbele watu wanafanyaje, wanakuwa hivi. Na ndio maana ukifanya stand up comedy uzeeki kuliko kufanya comedy zingine. Comedy zingine lazima utapotea. Alafu pia ukiwa na njia yako lazima utadumu. Leo hii kuna mtu hawezi kufanya kama Bambo, hawezi, Bambo alishafanya. Hawezi kuongea kama Mtanga, alishafanya. Kwa hiyo ni njia. Lakini kuhusu na serikali, tumefanya kazi na serikali miaka yote, tunashukuru. Tumefanya kampeni nao zote na mpaka za hayati mwaka juzi 2020 tumefanya. Lakini sasa hivi pia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia bodi ya filamu, kupitia sehemu ya mikopo, wasanii wanakopesheka. Lakini kama kuna baadhi ya wasanii wameenda kukopa wamekutana na vigingi. Lazima msanii uwe na address. Unajua kukopa sio mtu tu anakupa kitu chake. Wewe unajicommit nini? Ile fomu niliangalia, kuna sehemu wameandika kama una nyumba tia tiki, kama ya urithi tia tiki, kama umepanga tia tiki. Wewe unadhani kwenye hivyo 1 2 3 wapi utakopeshwa? Si mpaka uwe na nyumba. Ehe. Kwa hiyo unakopeshwa kwa sababu unakopesheka. Yaani ukimwona mtu kakopa, huyo ana akili, mpigeni makofi. Ukimwona mtu kakopa kwa sababu anakopesheka. Sio kila mtu anakopesheka. Hata serikali ilivyosema inakopesha wasanii kupitia bodi ya mikopo, ni wasanii wanaokopesheka. Huna kitambulisho cha NIDA, huna kazi, huna barua ya HR, nani atakukopesha? Ni sasa unaenda tu unaitupa hela kwenye maji inapotea. Kwa hiyo lazima ukopesheke. Kwa hiyo ndugu zangu wasanii, kuna vitu vya kufanya. Hapa nimetolea tu mfano wa nyumba. Unaweza tu kununua kiwanja kama huwezi kujenga ukakichezea mpira. Ukipata hela utajenga. Kwa hiyo kuna vitu tufanye vya lazima. Tuwe tunakopesheka, tuwe na address, lakini pia tuhakikishe pia, unaona kwa mfano kama sasa hivi tunamchukua nani anajoin na sisi, hiyo ni moja njia pia ya sanaa kuifikisha mbali. Kitendo tu cha kufikiria kwamba hebu tuwakumbuke na wenzetu. Na kumbukeni hela tunalipwa na DSTV tunagawana na watu tuliowaita. Je, tulishindwa kukomaa wenyewe? Mimi napiga makeup na kuwa mama, Masanja anakuwa baba. Skiti imeisha. Wakuvanga mama, mimi baba. Imeisha. Tunafanya wenyewe. Lakini kitendo cha kusema hebu Eliudi njoo. Eliudi anapokuja kwetu anatugea pia mawazo mapya. Yeye bado ni kijana, katoka Mbeya na fuso, kaja Dar kaoga, kuna mabafu ya kulipia shilingi 300. Nalipa.
Kaja mjini, tunashukuru. Mzee Mbembe ni mzee. Kwenye kijiji bila uzee ni fujo. Tumemwita mzee bwana. Mzee mimi na mademu wanne nipunguze, akwambia ongeza. Kwa unaona jinsi gani mzee alivyo eh? Kwa tunapata vitu tofauti. Swali la pili ulilisikia?
Lakini yote yako sawa.
Yote yako sawa eh? Nimejibu vizuri?
Very good.
Sawa. Alafu kuna mkongwe pale aliuliza kuhusu Shombana, Shombana atajibu mwenyewe. Jamani wengine hamna kuuliza maswali? Unajua kuna ile swali, mbona fulani hatumuoni? Siku hizo wameshakuwa. Yaani sio lazima tu fulani. Yaani unajua sisi tumeshajiweka kwamba lazima ikija original comedy umuone Masanja na MPOKI. No, siku nyingine kwenye meeting atakuja Eliudi na Mzee Mbembe. Haya ndio maisha yatakuwa kwenda. Hapa atakaa, unadhani watakaa lini hapa? Huu ndio muda. Na hata sisi wakati tunasafiri na DSTV tunamtanguliza dogo mmoja, Abduli yuko wapi? Huyu hapa. Tunamwambia Abduli, nenda kaonane na Shombana, mwambie tiketi zetu tumezipata. Shombana anasema mbona mmemtuma mtoto? Kaambia yeye atakuwa lini? Dogo naye tunamwambia ukishafika kwenye ndege piga picha kwenye kidirisha. Ukipiga vibao utaonekana uko kwenye kibinyiko. Kwa hiyo dogo naye anapiga, unajua ndege ina VIC fulani juu. Anapiga hivi, naambia nenda kwa rubani. Huu ndio muda, mimi nishapiga picha na viongozi wote, sasa ndio muda wao hawa vijana tunawatoa. Kwa hiyo unaona tubaki nao anachanganya. Anakuja sijui dada nani, anakuja nani, anakuja msanii mpya. Yule dogo nimemwona anaitwa dogo nani yule? Dogo yule anakuja. Kwa hiyo tunaona jinsi gani sanaa ndio inakuwa tuitoe huko. Tulifanya maamuzi magumu, tulitoka EATV tukaenda TBC na sasa hivi ni solo artist ambao tuko DSTV.